Alexander TV for professional update.
Ukiangalia wewe na yeye, unahisi nani yupo anastahili kuchukua hiyo tunzo ya uchipukizi bora?
Naitwa Jackson wa Kizazi Kipya, naifuatilia Alexandra TV. Ukitaka kupata habari nzuri fuatilia Alexandra TV. Tui.
Yes bana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida, mimi Thomas Comeback I4G. Leo tutapiga mastori na Mr. Ulimwengu Frenxio, au sio bana? Inakuwaje?
Fresh.
Uko poa?
Mungu kwanza.
Mungu kwanza, au sio?
Yeah. Na wazumu tu.
Unawazumu.
Yeah.
Da. Kauli yako ishakuwa kama logo yako hivi.
Yeah, acha tuwazumu kwanza.
Unawazumu.
Yeah, tunawapa macho.
Au sio?
Yeah.
Ah, kauli ilitokana na nini?
Da, tunaangalia tu jinsi upepo ulivyo sasa hivi, ndio maana nasema na wazumu kwanza.
Upepo ulivyo, iko vipi upepo?
Da, naona watu hawatulii tena.
Hawatulii.
Yeah, status WhatsApp nini zishakuwa kuwa nyingi sana, sielewi.
Hawatulii kivipi? Hawaeleweki kivipi?
Baada ya dogo kuposti nyimbo yake hapa. Ya, naona kila msanii yani haeleweki tena, sijui kama anajiona hana thamani tena au anajiona kama hajafanya kazi vile.
Yaani
Anajikuta kama vile mshindikizaji tu.
da.
Ya.
Ah, unahisi hiyo hali ilitokana na nini?
Baada ya dogo kuposti nyimbo yake ya Nitatokaje, maana iliacha watu pasipo kufahamu.
Yeah. Sintofahamu.
Ya, sintofahamu, yani hawaelewi.
Haelewi.
Mara wa kujibizana jana, nikasema hapa. Nikasema acha kwa ni wazumu kwanza.
Acha kwanza wazo.
Yeah.
Au sio?
Yeah.
Dunia ipo spidi sana.
Imeenda.
Au sio?
Yeah.
Okay? Kwanza kazi zako zinaendaje?
Da, zinaenda vizuri, napenda sana zinavyoenda.
Au sio?
Yeah.
Project nazo.
Da, zipo naandaa, kuna kazi nataka niachie soon tu hapa mimi na Avri.
Avri.
Yeah.
Ah, naona unachagua wasanii wazito wazito tu.
Yeah, kazi nguvu ni ile ile bro.
Kwa nini Avri?
Da, tutapiga na wote ila nimeona nianze na Avri kwanza.
Au sio?
Yeah.
Ah, Avri unamkubali sana au vipi?
Namkubali pia, kila msanii mimi namkubali. Yeah.
Lakini kwa nini usianze nao wengine mpaka ukaamua kwanza na Avri?
Da, itafikia muda wao, kama ikufikia basi wajue basi imeisha hiyo.
Imeisha. Frenxio akiwa na brand imeisha, au sio?
Imeisha, imeenda.
Da.
Yeah.
Unachukua kwanza watu wazito wazito.
Yeah, wazito wazito ambao wanajielewa.
Da, wanajielewa.
Yeah. Wanajielewa, kuna wapo ambao hawajielewi.
Wapo ambao hawajielewi.
Wapo ambao hawajielewi, wapo.
Wapo. Ah, akina nani?
Yeah. Da, kuna profe wangu hapo chini na kuna kakangu Obio, siku hizi mimi simuelewi.
Abo? Kuna teacher na kaka. Profe ndo nani?
Da, atajijua ambaye alikuwa profe akaacha akaanza mziki atajijua mwenyewe. Mimi sitosema kwenye media.
Ah we.
Yeah.
Profe na kaka yake Ubio.
Yeah.
Hawajielewi kivipi?
Tuseme hawajielewi cause nimeona status zao siku hizi zinanihusu mimi, sielewi. Ndio maana nasema na wazoom kwanza.
Zinakuhusu kivipi?
Zinanihusu mimi. Juzi niliona Obio aliposti sijui ambaye amekuja kwa nafasi yangu ni founder Dogo Frenxio alikuwa ashakuja vizuri lakini simuelewi. Sasa nikashindwa kuelewa wewe una speed kama ambayo inakuja na founder. Kwanza wewe sio hata wa kulinganisha na mimi. Unaona? Kwa sababu speed yako ya mwaka jana kama ilikuwa ni mwaka jana hii ni ndogo kwa speed ambayo tumekuja nayo mimi na founder. Kwa sasa hivi ukiweka list ya on trend sasa hivi ni mimi na founder na wengine watafuata chini huko.
Ni wewe na founder.
Yeah.
Founder kwanza.
Yawezekana akawa founder kwanza lakini mimi na founder.
Wewe na founder.
Yeah.
Ukaanza wewe kisha founder.
Yeah.
Lakini ambao uelewi Profe na Kizoboy, unahisi zaidi sana yale linatokana nini?
Da, mimi sijui, labda niwaulize wao, sijui kwa nini wananisakama, sielewi.
Da, wanakuandama vibaya sana.
Yeah.
Au ni kwa sababu ya dogo kuachia ngoma yake hapa alafu kakimbiza vilivyo?
Naona ndo hivyo. Yeah.
Kwanza tuwazamie hapo hapo kwa dogo. Ulionaje mapokezi ya ngoma ya dogo?
Da, nimependa sana pia nimefurahi cause ametupa akili ya kupambana. Yeah, maana alivyoposti tu dogo, yani siku hizi mbili hapa ni story yake tu. Ndio maana nasema jana na leo ni founder day, ndo nimeziita mimi. Jana na leo ilikuwa ni founder day.
Founder au sio?
Yeah, maana dogo ana nani, yani hawezi kupita status moja mbili haujaona nani yake founder inaandikwa pale.
Founder.
Kwa hiyo, yeah, wapo wengi ambao sasa hivi unakuta management wengine washaanza chukia wasanii wao mpaka
Ah, management inachukiwa sana.
ya kuna jamaa fulani alinifuata jana inbox, ila sitamsema hapa kwenye media. Akanifuata akaniambia sijui hii mnakuja vizuri nyinyi na Dogo Founder, kwa hiyo yani mmetufanya sisi tumewasahau wasanii wengine humo. Nataka tufanye kazi. Wapo wengi ambao wanakuja huko.
Management hiyo.
Yeah.
Ah, tuambie nayo bro.
Yani Management hiyo kuisema, yani tuseme labda siwezi nikaisema, huenda wanaweza kujisikia vibaya wakashindwa hata kunisupport kwa kazi zingine, maana bado tunaanza, lakini yupo anajijua.
Management yupo anajijua.
Yeah, anajijua.
Upo nao karibu sana.
Ah, karibu hapana, nimeona tu namba mpya jana.
Namba mpya.
Ya kwanza sikuwa na namba yake.
Lakini unafahamiana naye.
Ya namfahamu toka kitambo sana.
Unafahamiana naye.
Ya lakini tulikuwa hatuna nani yote ile, hatukuwa tuchat ya.
Relation. Okay? So unahisi ni kitu gani ambacho kilimpelekea mpaka aongee kauli kama na hizo?
Ananikubali ndio kwa maana ameongea hivyo.
Anakubali.
Yeah.
Yeah. Unahisi ni kitu gani umewashinda wasanii wake mpaka aje kutamkia kauli kama na hizo?
Na tuseme hawafanyi kazi zote zile bro, naona kama vile kazi zao haziendi vile.
Zimebuma.
Zimebuma.
Yeah.
Yeah.
Kama kazi gani yao moja tu ambayo imebuma?
Kazi zao zote mimi sijaona, yani hapo nasema sasa nifunguke sasa hapo.
Ah, tuambie moja ambayo imebuma afu kaona hii hapa imebuma, hakuna kazi hapa.
Ni zipo yani toka tuseme ni Grand Music ya huku. Ya huku mimi sioni wanachokifanya kule.
Ah, oh, kumbe ni Grand Music ya upande wa pili ndo kazi haziendi.
Ya kama zipo vile ndio. Ya.
Yaani kumbe boss ndo amekufuata huko.
Ya ndo amenifuata bosi wa Grand Music.
Gizi.
Sijui kama ndo yeye.
Ah, Gizi.
Sio Gizi.
Ah, Shukuru.
Yaishia hapo tukati bro, funika.
Au Ivone. Au Ivone.
Funika bro, funika.
Ko kazi zinabuma za Grand Music.
Haziendi bro, tusifichane.
Haziendi. Ah, unahisi ni kwa nini?
Da hawajielewi.
Hawajielewi vipi?
Ya, ndo kwa maana hata Nyagdia ameamua kutoka kozi, hawajielewi. Sijui anaongozwa kama ule Rizkani ndo sio hao, si mimi sijui.
Ah.
Ya.
Ko na Rizkani mkubali.
Kwa kazi gani sasa?
Anajua kazi ule.
Kazi gani aliyofanya sasa?
Ah.
Mimi sioni kazi eti niseme eti Rizkani anajua kazi. Anajua kazi ya nani ya kiki basi ndo namkubali mimi. Lakini kwa kuimba hapana.
Kuimba hapana kivipi?
Simkubali kozi anishawishi.
Akushawishi.
Ya, anishawishi hata kitu.
Da. Hivi ni msanii gani ambaye akiimbaga wewe waga na kushawishi?
Da, wasanii wote wa kempu tu wananishawishi, napenda wanavyoimba, lakini kumtoa yule mmoja Rizkani ya. Sioni anachokifanya hata kidogo.
Yaani akuingie. Da.
Ya.
Big up sana ndugu mtazamaji Alexander TV Online, kama kawaida. Mimi ni Thomas Comeback I4G, tunazidi kuupiga mwingi na Mr. Walimwengu aka Frenxio, au sio bwana? Leo ni follow my story na Frenxio. Okay? Jana kwenye mastatus za mashabiki walalamika kuwa mchipukizi bora ambaye alikuwa anastahili kuwa chipukizi bora mwaka huu alikuwa ni Frenxio, lakini baada ya ujio wa Founder naona tunzo hiyo haimfai tena. Unahisi kauli kama hizo ilitokana nini?
Inategemeana cause huenda wanaangalia viewers nazo, cause tukiangalia kwanza viewers za dogo kwanza hapa tunafanya mziki wetu sisi sawa. Hapa tunaangaliwa na watu wa humu humu, unakuta ni huenda Ulaya saa zingine wanatuangalia, ndo watu ambao wanatusupport sana, na Kongo huko na nchi zingine, lakini dogo sijasikiaga eti msanii amefanya kazi yake nikasikia eti imetrend sana Dar es Salaam au Kigoma, lakini ya dogo inafika Kenya wapi. Kwa hiyo dogo ana support nyingi sana na yupo tofauti na sisi wasanii wa hapa. Yeah.
Ndio maana unahisi atakunyang'anya hiyo tunzo ya chipukizi bora.
Da, sijui, inategemeana cause ni upepo, sijui kama ataendelea hivi hivi, sijui kama ndo ameishia hapo hapo, mimi sijui.
Ukiangalia wewe na yeye, unahisi nani yupo anastahili kuchukua hiyo tunzo ya uchipukizi bora?
Da, mimi nastahili na anastahili pia.
Tofautisha.
Ya, mimi na focus na kazi yangu bro, mashabiki zangu wananikubali sawa, naye mashabiki zake wanakubali. Kwao ni zile tu tuseme comment zitakuwa pale kwao. Siwezi nikasema eti mimi ndo nitachukua au yeye atashinda nini. Yaani kwao iko hivyo, tunasubiri tu tuonage matokeo siku yao ikifikia.
Kwa ile unategemea.
Nategemea ndio nitaipata hii tunzo kama kawaida.
Unategemea utaipata kwa uwepo wa Founder.
Ya.
Da. Kwa uwepo wa Founder Frenxio atachukua tunzo uchipukizi bora. Ni kwako wewe mshabiki kujaji kuhusiana na hilo swala, au sio bana? Ni Frenxio au Founder kuwa chipukizi bora wa mwaka huu, au sio?
Ya.
Da.
Kama kutakuja mwingine lakini sidhani. Hawezi vivita.
Hawezi vipi.
Hawezi.
Da. Ko Founder, kwanza ulivyosikia Founder anakuja, kuna kuja chipukizi mwingine anaitwa Founder. Ulijisikiaje kwanza wewe?
Da, nichukulia kawaida tu cause Founder nikutana na mfahamu toka kitambo. Kwanza ilikuwa anapiga nyimbo yake ani support, nikaanza kumuona yule dogo, mbona yupo vizuri, dogo anakuja sawa. Nikamtafuta yule nani Z Sound. Bro, mimi nataka nimbe na udogo hapa. Sasa bro akanipanga panga hii mpaka hivi hapa namsumbuaga, lakini kaona acha nijitulize, anaweza Akanivimbia saa kivile ndo mimi sitaki. Kwa hiyo nikamwacha pale, akiamua eti njoo mfanyani kazi, kwa hiyo mimi niko tayari nitafanya kazi.
Utafanya kazi na dogo.
Tutafanya kazi na Dogo.
Unaona popo wake uko poa.
Ya Dogo kwanza nilianza kumkubali kabla sijaona upepo wake. Nilisikia ile audio nikasema Dogo anajua na anaweza. Ya, bahati nzuri akapata support kubwa, wamemsupport na kazi yake imeenda vizuri.
Yeah.
Ya.
Ndio kaamua kumkubali dogo kupitia njia hiyo.
Ya, nimemkubali.
Da. Lakini akaja shabiki mmoja akapenda uongelee kuhusiana na swala la Founder TZ. Unaweza kumwambia neno gani?
Mimi kuongelea swala la Founder.
Yeah.
Da, tumpe support cause Dogo ana mguu wa kutoka na Dogo ndo ashatoka cause mimi mlitoka Kibu Dennis. Tazama kwanza kwenye kwa nini kwa wachezaji Kibu Dennis alitoka home, kwa labda naye ndo njia yake, mimi sijui.
Yeah.
Ya.
Labda ndio riziki yake kwa wasanii hapa kwetu.
Ya. Ya, labda ndo imefikia sasa hivi.
Yeah. Anataka kutoa wasanii hapa kwetu aibu, au sio?
Ya, inawezekana na ishatutoa kweli aibu.
Ashawatoa.
Maana siku moja apiga K sijui 115 sijui ishafika ngapi huko mimi sijui. Ni jambo kubwa hilo bro.
Da.
Ya.
Kweli kabisa. Okay. Labda kuna lolote la kuambia mashabiki kuhusiana na swala la Founder, then kuhusiana na tunza chipukizi bora.
Da, kwanza ningependa msilinganishi mimi na Founder, na kuhusu chipukizi bora tunaangalia tu kama wameamua kunishabikia cause watanishabikia mpaka mwisho na watu nikimbia kisa Founder amekuja. Kwa hiyo na utofauti wa mimi na Founder, kuna utofauti mkubwa sana bro. Founder ana support kubwa kunizidi na anapokelewa na watu wa nje, yani wa nchi tofauti tofauti. Ya, kwa sisi tunafanya mziki ni wa hapa, haujafika huko mpaka imepigwa kuna nini Wasafi TV. Yani jambo kubwa. Kwa hiyo mashabiki zangu nawapenda sana. Kama mmeamua kunishabikia basi naombeni tu support yenu na mzidi kunisupport vikubwa sana.
Yeah.
Yeah.
Big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online. Kama kawaida, mimi naitwa Amos Comeback I4G. Tulifanikiwa kupiga mwingi na Frenxio Mr. Ulimwengu. Behind camera niko na director Zege. Sina la ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.